Jay-Z anatuhumiwa kufanya kosa ambalo hakupaswa kufanya, na yeye binafsi anatuambia kwamba hakufanya. Anashtakiwa kwa kosa la kumbaka binti wa miaka 13 akiwa yeye na mshikaji wake P Diddy, Puff Daddy. Kwenye hii video naenda kukuelezea story ya kisa cha binti huyo wa miaka 13 kubakwa mwanzo mpaka mwisho, then nakwambia hali halisi ilivyo kwa sasa na nini huenda kikatokea. Kwenye tuzo za VMA, Video Music Awards za mwaka 2000, kuna binti mmoja alikuwa akikatiza maeneo hayo ya tuzo na alisikia kwamba kuna party linafanyika maeneo fulani vya downtown, wenyewe wanasema kule USA. So alikuwa anatamani sana kuenda, lakini kutokana na umri, ana miaka 13, ukizingatia pia na mazingira ya eneo yalikuwa so supportive sana kwake. So alichofanya, alimfuata dereva mmoja wa Diddy na kumuomba kama vipi, naomba na mimi niingie kwenye party, si unajua tena. Yule mshikaji akamcheki bibie, akakipimia kitoto, ni kitoto cha 90. Kwa miaka hiyo ni kitoto cha 90. Mshikaji akasema wewe na wewe kabisa ni type za Diddy. Kumbuka jamaa hapo aliropoka akasema wewe ninavyokuona ni type ya Diddy. So akamwambia nikikupeleka pale sidhani kama jamaa atakukataza kuingia. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba nisikilizie kwanza hapa nimpeleke Diddy then narudi kukuchukua. Mshikaji kama alivyoahidi akampeleka P Diddy kwanza mjengoni, akaja kumchukua binti. Kumbuka kwanza huyu binti ana miaka 13. Hilo ndo jambo la msingi na ndio jambo ambalo linapelekea mimi kutengeneza video hii, na ndio jambo pia limesababisha Jay-Z kushtakiwa. Jamaa akamwambia binti na mdrive Diddy then narudi kukuchukua, na jamaa akarudi kukuchukua kitoto cha 90, akakipeleka kitoto kikafika mjengoni, kikaangalia ni wow, mastaa kibao. Na kama unavyojua parties za watu wazito ni mambo haya, mavinywaji manini. Mtoto naye akagusa kidogo kinywaji. Alipogusa kinywaji akaanza ku feel dizzy, unajua. Akatafuta chumba kimoja akajilaza pale. Alipojilaza, inadaiwa kwamba Jay-Z, P Diddy na star mmoja wa kike ambaye hajatajwa jina wakaingia kwenye kile chumba, na walivyoingia kama tunavyomjua P Diddy na mavaibu yake, akawa anamshtua yule mtoto kwamba are you ready to party? Hapa hapa na pale kumtikisa tikisa, lakini bibi alikuwa kalewa, so alikuwa kachoka, hawezi kufanya chochote, akadondoka chini. Jay-Z akaenda kumnyanyua binti na please, kama upo chini ya miaka 18 skip. Skip. I'm serious, I'm serious. Kama chini ya miaka 18 skip. So Jay-Z baada ya kumnyanyua bibie, alifanya jambo ambalo hakupaswa afanye, na wakati anafanya jambo hilo P Diddy pamoja na star wa kike ambaye hajatajwa jina walikuwa wamekaa pembeni wanamtazama Jay-Z na yule binti. I don't know binti tumuite nani? Binti tumuite Furaha. Wakawa wanamtazama Jay-Z na Furaha wakifanya mambo yao. Yaani Jay-Z akimfanyia Furaha mambo yake. So baada ya Jay-Z kumaliza, inavyodaiwa kwamba Diddy naye akaenda kutaka kufanya tukio ambalo alikuwa amelifanya Jay-Z. Bibie akawa anajivutavuta na hataki, si unajua zile. P Diddy akamshika bibie nguo. Mwanzo 39 Biblia inasema sitaki kukuhubiria, lakini ukipata wasaa kasome Mwanzo 39. Pale pana kisa cha Yusufu ambaye Yusufu alikuwa anafanya kazi ya utumishi kwenye nyumba ya Potifa ambaye ni ofisa wa Farao huko Misri. Kama unakumbuka ile story vizuri, au kama ukumbuki ndo utasoma, utakutana na kisa kwamba mke wa Potifa alikuwa anamtaka kimapenzi Yusufu. Yusufu mtoto mdogo. Yusufu akasema hapana, mimi sitaki.
Alivyoshikwa nguo akakimbia uchi. Sasa bwana, bibi huyu hapa ambaye nimembatiza jina namuita Furaha, naye alipo na Diddy naye anataka kumfanyia alichomfanyia Jay-Z, akakimbia akiwa akashikilia nguo zake uchi. Anatoka kwenye party lakini hamna mtu anayemsemesha, hamna mtu anayemwangalia, watu wana party zao, watu wana enjoy, kwao ni mambo ya kawaida. Bibi akatoka nje mpaka kwenye gas station, kibongobongo tunasema sheli, lakini ni kituo cha mafuta kiukweli. Alipofika pale kuna bibi mmoja alikuwa anakatiza maeneo yale, akamwona, mbona kama huyu binti yupo uchi? Akaenda akamuuliza nini shida, bibi akamuomba simu, akamsaidia simu, akawasiliana na baba yake, akamwambia yo baba, nimeteleza maeneo fulani hivi, ibuka kunichukua. Baba yake akaja akamchukua binti akampeleka nyumbani. Binti alipofika nyumbani, anadai kwamba alikuwa kwenye msongo mkubwa wa mawazo kuanzia siku hiyo mpaka mwaka huu hapa. Miaka 20 na kadhaa imepita baada ya kesi hiyo kufunguliwa, baada ya tuhuma hizo kupelekwa kwa Jay-Z Jigga. Jay-Z hakuchukua muda sana, alijibu madai yale na kusema kwa kukanusha na kutoa taarifa kwamba yupo tayari kukabiliana nayo, lakini alikuwa akisema kwamba kwa nini wamgaie civil suit na sio criminal suit. Inamaanisha kwa nini wamfungulie kesi ya madai na sio kesi ya jinai. Hapa kama una mshikaji mwanasheria au hujui chochote kuhusu sheria huwezi ukaelewa. Ngoja nikueleze, mimi na mshikaji wangu mwanasheria Abdul Santos JR Junior Juninho, mwanangu huyo hapo. Kwa hiyo lazima nijue mambo haya kidogo. Kwa wasiofahamu kesi ya jinai au criminal suit, dhumuni la kesi ya jinai, dhumuni ni kulinda maslahi ya jamii kwa kushughulikia uhalifu unaokiuka sheria. Kulinda maslahi ya jamii kwa kushughulikia uhalifu unaokiuka sheria. Hapa it means kwamba mtuhumiwa au mshtakiwa akibainika ana hatia, moja kwa moja anapelekwa jela ndani. Hapo sasa ndo ile miaka 30, miaka 5. Kwenye kesi ya madai au civil suit, hii ni dhumuni lake kubwa ni kutatua mzozo baina ya pande mbili, na lengo la kesi hii mara nyingi ni fidia ya fedha. Ndiyo, inaweza sometimes ukalipa fidia na ukaenda ndani, lakini dhumuni kubwa la kuwa ni kutoa fidia kwa damage uliofanya. So Jay-Z ikafunguliwa kesi ya madai na akibainika ana hatia itabidi alipe fidia. Kumbuka sasa Jay-Z ni businessman kama ninavyokuambia kila siku, na washikaji wamekaa kibiashara sana, na mwanasheria ambaye anasimamia kesi hii anaitwa Tony Buzbee. Mwanasheria Tony Buzbee. Jay-Z anasema kwamba Tony Buzbee ni mwanasheria ambaye yupo kimaslahi zaidi, anaweza akafanya jambo lolote kwa ajili ya fedha, na huyu mshikaji yeye amesimamia kesi nyingi ambazo zimemfanya mpaka leo P Diddy yupo ndani, na lengo lake pia ni kufanya hivyo hivyo kwa Jay-Z. So jamaa anachokifanyaga mara nyingi according to maelezo ya Jay-Z ni kwamba anaku blackmail, anakuja na mashtaka fulani, anataka pesa fulani ili atulie. So kwa nini Jay-Z tunamfahamu kwamba ni bilionea lakini ameshindwa kuimaliza ile kesi, ameshindwa kuimaliza hii kesi kabla haijaenda public? Ipo hivi, kesi za jinai kama hizi Jay-Z ashindwe kuimaliza, lakini endapo angempooza mshikaji fedha na kumtuliza mshikaji, angekuja na kesi nyingine na nyingine na nyingine, hivyo ni pesa nyingi sana zingetoka. Najua hapa kidogo inaweza ukapata shida kunielewa, lakini mfano ulio hai ni Michael Jackson. Michael Jackson, MJ, huyu mshikaji pia ashaikutana na kesi kama hizi mbili back in the days, na alifanikiwa kudhibiti zote, lakini kwa kutoa pesa nyingi sana, kwa sababu walikuwa wanajaribu kumalizana na maloya kabla mambo hayajaenda mbele. Na kutokana na kwamba alikuwa na concert nyingi, alikuwa anaona ni easy na lebo yake ilikuwa ikimsupport kwenye hili. Ila kwa upande wa Jay-Z, kama usipompoza mwanasheria, it means inabidi utumie wanasheria wenye high quality, ni wanasheria ambao Jay-Z hashindi kuwa afford, na ujitahidi kumbiti mshikaji kwenye court ili ukimshinda asiweze kukuletea kesi nyingine kwa kutaka kukublackmail. So anachokifanya Jay-Z sasa hivi ni hicho, ameamua kwenda front kupambana na mshikaji, japokuwa Mastaa wakubwa kama Jay-Z na wengine kina P Diddy kina nini wanachokihofia zaidi ni wewe kudestroy ile reputation yake, kuiharibu ile image yake kwa jamii. So Jay-Z anachokifanya sasa hivi ni kumface mshikaji uso kwa uso na kuhakikisha anamshinda ili aweze kusafisha jina lake. I go by the name Credo the King NBA. Cha kufanya ni usiache kusubscribe kama umeenjoy. Instagram, TikTok na Twitter natumia Credo the King NBA.